Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kutoka eneo la Kisumu ambako Waziri Mkuu Raila Odinga ameukashifu ule uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa siku ya Jumamosi, mbali kuambatana na kesi ya kupinga ushahidi wa rais mteule Uhuru Kenyatta, wiki moja baada ya kukabili uamuzi pamoja uliotolewa na majaji sita wakiongozwa na jaji mkuu Willy Mutunga. Leo Raila ameufananisha uamuzi huo na ule uliotolewa katika Biblia uliotolewa na Pilato ambao ulimwachilia Barnabas na kumsulubu Yesu Kristo. Akizungumza huko Kondele, Kisumu, Raila alisema mahakama hiyo ya Mutunga ilitupilia mbali ushahidi wake ulioonyesha uchaguzi mkuu haukuwa huru na wa haki. Aliwaambia wafuasi wake kwamba safari bado ipo. Agnes Penda anakunjua jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Ni eneo la Kondele likimkaribisha Waziri Mkuu Raila Odinga kwa mara ya kwanza tangu mahakama ya juu kutupilia mbali kesi yake ya kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Na ingawa siku ya uamuzi Raila alitoa taarifa ya kusema kuwa amekubali uamuzi huo, leo Kondele ilikuwa jukwaa lake la kuikosoa mahakama hiyo iliyoongozwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga. Raila akifananisha uamuzi huo uliofanyika wakati wa sikukuu ya Pasaka na ile mahakama ya Pilato takriban miaka 2000 iliyopita wakati wa kusulubiwa kwa Yesu.
Tukapeleka malalamishi yetu kwa mahakama. Mahakama ilikaa siku ya Pasaka. Mahakama ingine ambayo ilikaa siku ya Pasaka ilikuwa ile ya Pilato, ile ambayo ilihukumu Yesu, sio? Kulikuwa na Yesu na Barnaba, sio? Wayahudi waliulizwa, mnataka nani? Huyu au huyu? Wakasema wanataka Barnaba, sio? Sio? Waswahili wasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
Kulingana na Raila, uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa kwa kauli moja uliwanyima Wakenya haki ya kujua ukweli kuhusiana na aliyokwenda mrama wakati wa uchaguzi.
Tunapeleka ushahidi ya kutosha. Anasema hii toa, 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 hataki ushahidi. Umeona? Alafu baadaye anakuja anasema Yesu asulubishwe. Tunaona Yesu alisulubishwa miaka 2013 iliyopita, lakini Yesu alikufa, yuko hai? Yesu alikufa, yuko hai?
Eneo la Kondele litakumbukwa kwa maandamano na ghasia zilizojiri punde tu baada ya uamuzi wa Jumamosi iliyopita uliofungua njia kwa rais mteule Uhuru Kenyatta kuapishwa Jumanne ijayo. Maandamano yalisababisha vifo vya watu wawili. Agnes Penda, KTN leo.